Wanameremeta, tunasema mwache Mungu aitwe Mungu. Sifa na utukufu ni kwake Mwenyezi Mungu. Lisilowezekana linawezekana. Makofi kwa Mungu. Auchi auchi umekucha, ayawi ayawi yamekuwa. Leo tunayo furaha sana tunapoona kidato cha sita wanahitimu, na sababu ya kumshukuru Mungu tunayo, nia ya kumshukuru Mungu tunayo, na uwezo wa kumshukuru Mungu tunao. Makofi kwa Mungu. Wazo letu la leo ambalo litahusisha na hayo mawazo mengine, kataa kujikataa. Kataa kujikataa. Mwambie jirani yako, kataa kujikataa. Unajua tumeumbwa ili kujiamini. Usipojiamini unakataa kujikataa. Unaweza kukuta mwalimu ameuliza swali darasani, labda mtu ataje Newton's third law of motion. Mwanafunzi anajua jibu lakini ajiamini, anasita kuinua mkono. Mwingine anainua mkono anajibu, huyu anasema ndio nilikuwa najibu hilo, ndio nilikuwa nalo. Anajikataa. Kataa
Kujikataa.
Kuna methali ya Kiafrika inasema ukimsahau Mungu umejisahau. Ina maana umejikataa kwamba wewe ni kiumbe. Leo hii tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujajikataa, tunaonyesha shukurani kwa yale aliyotutendea. Ndio maana nasema tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Kama unafikiri kengele ndio imekuamsha, iweke karibu na maiti uone kama maiti ataamka. Kwa hiyo anayekuamsha ni Mwenyezi Mungu, anayekujalia ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Siku moja inzi kushukuru ni kumsifu Mungu.
Amina.
Kwa hiyo leo hii ni siku ya kumsifu Mungu. Mungu aweza akajisifu. Mungu aweza akasema mimi ni Alfa na Omega. Mungu tunamsifu. Kushukuru ni kumsifu Mungu. Lakini kushukuru ni kuthamini zawadi. Kushukuru ni kuthamini zawadi. Mmepewa elimu hii. Mshikilie huyo elimu, mshikilie. Ni kuthamini zawadi. Wazazi ni neema. Walimu ni neema. Naomba mwashukuru, mwapigie makofi. Hawa ndio walimu wa kesho. Wengine ndio wafanyabiashara mashuhuri. Wengine ndio masista na watawa. Tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kushukuru ni kuthamini zawadi. Naomba hiyo elimu mliopewa muithamini.
Amina.
Ithamini. Na mtu yeyote asidharau ujana wako. Tumesikia somo la kwanza, mtu yeyote asithamini ujana wako. Mwambie jirani yako, thamini ujana wako.
Thamini ujana wako. Amina.
Mambo mengi makubwa duniani yametendwa na vijana.
Amina.
Yesu alipoanza kazi alikuwa ni kijana.
Amen.
Uvutano zile kanuni tatu, alikuwa na umri wa miaka 24, alikuwa ni kijana. Hugo Grotius, baba wa sheria za kimataifa, alikuwa mtaalamu wa lugha ya Kilatini akiwa na umri wa miaka 9. Alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 12. Mwanasheria akiwa na umri wa miaka 15. Mwanahistoria akiwa na umri wa miaka 20. Na mwanasheria wa kimataifa akiwa na umri wa miaka 21. Mtu yeyote asidharau ujana wako.
Amina.
Asikudharau kwa sababu wewe ni kijana.
Amina.
Lakini ujana ni mtihani. Ujana ni mtihani. Mwambie jirani yako ujana ni mtihani. Kwa sababu umri wa kati unategemea ujana na umri wa uzeeni unategemea ujana. Hey, ukifikisha miaka 40 ni half time. Ni kipindi cha mapumziko cha mchezo wa maisha. Miaka 40 na kuendelea ni second half. Lakini yote inategemea na ujana. Wanasema utajiri mwingi duniani unapatikana ardhini, unapatikana Afrika Kusini. Kwa sababu nasema kuna dhahabu na madini mengi sana chini ya ardhi. Lakini inasema utajiri mwingi unapatikana sana makaburini. Kwa maana kuna watu walikufa na ndoto kubwa hawakuzifanyia kazi. Walikufa na mipango mikubwa hawakuifanyia kazi. Wangeifanyia kazi, dunia ingebadilika, wangetransform jamii, wakafa na ndoto zao. Mwambie jirani yako, true love waits. Ukienda chuo kikuu, jaribu kusoma sana, maana hizo marks zitakufuata kwenye kazi, zitakufuata popote unapoenda. Soma sana. Na leo tumesikia juu ya somo la pili, soma sana. Papa Yohane Paulo wa kwanza alisema hivi, ningejua kwamba ningekuwa papa nikiwa mwanafunzi ningesoma sana. Sasa hujui utakuwa nani maishani. Soma sana. Soma sana. Soma. Zitapatikana fursa, zitumie vizuri. Umaskini ni jumla ya fursa mtu anazozipoteza, na utajiri ni jumla ya fursa mtu anazozitumia. Utakatifu ni jumla ya fursa unazozitumia ukija kanisani ama msikitini. Kila siku ukikutana na matajiri watano ukaongea nao, wewe ni tajiri wa siku. Kila siku ukikutana na maskini watano ndio marafiki zako unaongea nao kila siku, unaweza ukajimalizia mwenyewe. Nyinyi ni nuru ya dunia. Hakuna anayewasha taa na kuificha. Taa unaiweka juu ili watu wamtukuze Mwenyezi Mungu. Thubutu, kuwa na ujasiri, usijidharau, kataa kujikataa. Lolote zuri unaweza ukalitenda, litende. Maisha hayana njia ya kurudi nyuma. Uwe na maono kila mara, ufikirie utakavyokuwa maishani. Kila mara ufikirie utakavyokuwa maishani. Unakuwa unavyofikiria. Mwambie jirani yako, unakuwa vile unavyofikiria.
Unakuwa vile unavyofikiria.
Kila mara piga picha ya mafanikio ili uweze kuibadili jamii. Piga picha ya mafanikio. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa padri. Unachokiwaza kiwe kizuri. Chunga mawazo yako yanageuka maneno, chunga maneno yanageuka matendo, chunga matendo yanageuka kuwa tabia, chunga tabia inageuka kuwa hatima yako. Yote yanaanza na mawazo. Waza mazuri, tenda mazuri, jiheshimu, jiamini, usijikatae. Kujikataa ni self rejection. Jiamini, jiheshimu, Jistyle, usijikatae hata siku moja. Nenda kifua mbele na mabega juu. Nataka kumaliza. Fanya kitu maishani ili kutransform society. Usiache dunia jinsi ulivyoikuta. Ndiyo maana lazima ufikirie hata kizazi kijacho, na wewe wamekufikiria, na wewe wafikirie wengine unapoenda huko. Ndio maana wakina mama wako wananunua kanga zimeandikwa kula unibakizie. Fikiria kizazi kijacho. Nyinyi hapa mnapomaliza kidato cha sita sio kitinda mimba, kuna wengine wanakuja. You are as free as a warm electron. Usipokuwa macho, anything can happen. Naomba nenda kule, fanya kazi moja, kusoma. Na ukimaliza shule tafuta kazi, pengine jiajiri, fanya kitu fulani. Kosa kubwa ni kutofanya lolote. Kosa kubwa ni kutofanya lolote. Kuna mtu